Leo tutakwenda kujifunza somo lenye kichwa kinachoitwa Roho ya Ubora au The Spirit of Excellence. Tunapozungumzia habari za roho wa ubora, tunalenga moja kwa moja kumzungumzia Roho Mtakatifu kwa sababu ndiye roho wa ubora. Na kwa nini anaitwa roho wa ubora? Sababu Roho Mtakatifu anatusaidia kufanya vitu vya kimungu kwa ubora. Lakini mara nyingi huyu Roho Mtakatifu anapotuelekeza kufanya vitu vya kimungu kwa ubora, mara nyingi huwa tunapuuzia na kufanya vitu kwa kawaida au ili mradi. Kwa nini Mungu anatufundisha roho ya ubora katika utumishi, katika kufanya kazi yake? Kwa sababu yeye mwenyewe, Mungu mwenyewe, tangu mwanzo anapoumba vitu vyote, alifanya vitu vyote kwa ubora. Ndio maana hata leo tunaendelea kushangaa uumbaji wa Mungu kwa sababu alifanya kwa kuzingatia ubora. Sasa akatuumba sisi ili na sisi tuwe tunafanya vitu kama yeye kwa ubora. Lakini ukiangalia Wakristo wengi tuna Mungu mkubwa sana, lakini ndio tunaongoza kufanya vitu hovyo hovyo. Tuna Mungu mkubwa, tuna Roho Mtakatifu, tuna neema ya Mungu, tuna kila kitu. Biblia inasema kwamba ametujaza maarifa na utauwa, anasema na ujuzi wote ameujaza ndani yetu, lakini cha ajabu ndiyo tunaofanya vitu hovyo hovyo. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31. Biblia inasema Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Hapa tunaangalia Mungu baada ya kufanya uumbaji wote, Mungu akaangalia akaona ni chema sana. Mwambie mwenzako ni chema sana, sio kidogo. Akaangalia ni chema sana na akakiacha kiwe hivyo kwa sababu kimekuwa chema sana. Maana yake inamaanisha Mungu angeangalia angeona sio chema sana, angeendelea kuongeza baadhi ya vitu, kwa sababu alikuwa anazingatia ubora. Alikuwa anaangalia kwamba hichi kitu nilichokifanya, je, kina ubora? Sasa ile tabia Mungu ameweka ndani yetu kupitia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatakiwa atusaidie kufanya vitu vya kimungu kwa ubora, kwa sababu yule Roho Mtakatifu anayefanya vitu kwa ubora, Biblia inasema kwamba yuko ndani yetu. Watu wengi hatutafuti ubora, lakini tunaangalia kwamba ili mradi tumefanya. Kwa kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31, Biblia inasema kwamba Mungu akaangalia akaona ni chema, ni vyema vile vitu alivyovitengeneza. Yaani hapana mapungufu yoyote, hapana dosari yoyote katika kile tu ambacho amekifanya. Jambo la pili akaona kinapendeza. Jambo la tatu akaona kinavutia. Jambo la nne akaona kimekamilika. Bwana asifiwe sana. Maana yake alipoona kwamba ni bora, ni chema, maana yake kina ukamilifu. Maana kisingekuwa chema kingekosa ubora. Na kama ubora haupo, Mungu angeona hakina ukamilifu. Sasa huyu ni Mungu ambaye alikuwa anaviumba vitu vyote hivi kwa ajili yetu, lakini alizingatia ubora. Je, si zaidi sisi tunapofanya vitu vya kimungu tukazingatia ubora? Kuna watu wengi wana vitu vya kufanya, lakini katika kufanya kwao hawazingatii ubora. Wanaona tu wafanye ili mradi. Mtumishi wa Mungu, unapopewa kitu fulani cha kufanya, lazima uhakikishe unafanya kwa ubora. Lazima uhakikishe unakitenda kile kitu kwa ule ubora kabisa. Kama Mungu kweli amekupa hicho kitu cha kukifanya, lazima uhakikishe unakifanya hicho kitu kwa ubora na sio ili mradi. Lazima uangalie hichi kitu ninachokifanya, je, nafanya kwa ili mradi au kwa sababu tu nimewekwa ile eneo nifanye? Kwa sababu usipofanya kwa ubora, hata kile unachokifanya hakitampa Mungu utukufu.
Hakitampa Mungu utukufu kwa sababu umefanya kwa kukosa ubora. Hivi kwa mfano umepewa kazi na rais, utafanya ovyo ovyo, alafu anakuambia anakuja kukagua, utafanya kwa ubora, si ndio? Sasa si zaidi kazi ya Mungu ambayo Mungu anakupa uweze kuifanya, si lazima uifanye kwa ubora. Chochote utakachokifanya kama utazingatia kufanya kwa ubora, kitakuongezea kibali. Hapa kuna soda mbili, zote zimekizi viwango na ubora, zote ni soda, si ndio? Lakini mtu akikupa soda hizi mbili akisema chagua moja, utachagua ipi? Ya kulia, ya kulia kwako. Kwa nini umechagua soda ya kulia na ukaacha ya kushoto? Ina dosari gani? Lakini soda hii imekizi viwango vyote, haijafunguliwa, iko sealed, lakini nje ni chafu chafu, si ndio? Manake mtu ambaye alikuwa anaweka soda hii alizingatia ndani tu, nje akasahau kufanya nini? Kusafisha. Anapoipeleka kwa watu, ndiyo ni soda, haijafunguliwa, imekidhi vigezo vyote na imethibitishwa na TBS kwamba haina madhara, lakini anapoipeleka kwa watu automatically inakosa kibali. Inakosa nini? Kwa nini? Kwa sababu ubora wa ndani upo, lakini wa nje unafukuza kibali. Bwana tusaidie sana. Ndani ni soda nzuri, ina vigezo vyote, lakini nje imekosa kibali. Kwa nini? Kwa sababu nje haijazingatiwa usafi na ubora. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukawa na kipawa kikubwa sana ndani yako, lakini kile kipawa kikikosa ubora, jinsi ya kukitoa kwa watu, kitakosa kibali kwa watu. Kwa ukikosa ubora katika jambo lolote unalolifanya, unajipunguzia kibali, na kazi ya Mungu kwako itakuwa ngumu sana, kwa sababu itakosa influence, itakosa mvuto. Watu watakuwa na kuona sema yule amechanganyikiwa, kwa sababu imekosa ubora. Jambo la ubora sio la kimwili, ni la kiroho. Ukizingatia ubora katika kitu cha Mungu unachokifanya, sio la kimwili, ni la kiroho. Biblia inasema Mungu alipoumba akaona vyote ni chema, akaona ni bora, kinapendeza, akakiacha, kwa sababu aliona kuna ubora. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inawezekana kuna mtu yuko hapa ana kitu cha Mungu, lakini anafanya hovyo hovyo. Ana kitu cha kimungu kabisa, Mungu amempa kizuri kabisa, kipawa cha Mungu, lakini jinsi anavyokitoa, anavyokipeleka watu hajazingatia ubora. Kwa hiyo hivyo ndivyo inaweza ikawa tuna huduma kubwa lakini hazina wafuasi au hazina influence kwa sababu umekosa kibali. Kibali ni kitu cha muhimu sana, kibali. Ukikosa kibali, hata kama una vitu, hata kama unatoa moto unapohubiri, ukikosa kibali hauwezi kufika popote. Ukikosa kukubalika, hata kama unazingatia kila kitu ambacho Mungu anasema, ukikosa kibali hautaweza kufika popote. Bwana asifiwe. Kwa mfano hawa hapa, hawa wamezingatia kila kitu ndani, si ndio? Sio ndivyo wanavyofanya, mimi nimechafua tu. Wamezingatia kila kitu, lakini kama wangesahau huku nje, hata wewe usingenunua hii soda. Kama ndani wameweka kila kitu, wameweka kila kitu, ingredients zote ziko hapa, lakini kama nje wangesahau kuweka ubora, usingekipokea. Lakini kinachokufanya uipokee na uikubali na uiamini ni ule ubora unaoonekana. Bwana usaidie. Kwa hiyo kazi za Mungu, kazi ya Mungu, ili tuweze kuwaleta watu wengi kwa Kristo kupitia huduma tulizonazo, lazima tuzifanye kwa ubora. Usifanye vitu ovyo ovyo kama umelazimishwa, ni bora usifanye. Lakini hata kama unafanya kitu kidogo, zingatia ubora. Hata ubora sio wingi. Ubora unaweza kufanya kitu kidogo sana, lakini ukazingatia ule ubora, kikaleta mafanikio makubwa sana katika maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima tuzingatie ubora tunapofanya huduma ya Mungu.
Wapendwa wengi tunafanya huduma ya Mungu kwa kukosa ubora, hatuzingatii ubora.